Mkono na baba. Juzi tulikuwa na uchaguzi Kibra, si ni kweli? Na mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee, kweli? Na mimi nilikuwa na candidate na tumesaidia candidate wetu kabisa, si ni hivyo? Yeah? Sasa kampeni zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha. Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku hii. Kampeni zilichacha, kweli ama sio kweli? Demokrasia ilikuwa imewaka moto Kibra. Sasa mimi nasema kweli kulikuwa vurugu kidogo kidogo, lakini ukiangalia ni viongozi walikuwa wanalimana na mawe. Hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Mwananchi alikuwa anaruka mkutano hii anaenda hii. Sasa nilikuwa naambia wengine usiku ya kuhesabu kura, kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Sasa nikampigia nikamuuliza hali huko, unajua sana sana hali huko wakati ya uchaguzi inakuwa tension juu. Nikamuuliza hali iko namna gani, mko sawa? Akaniambia sisi tuko sawa, lakini hapa Kibra ni kilio peke yake. Kamuuliza, hey, kilio? Kwani kuna shida gani? Akaniambia, jamani Uhunye we, mungeruhusu hii kampeni iendelee wiki ingine mbili jameni, tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku. Kwa nini nyinyi mumefunga hii, tungeendelea wiki ingine mbili? Sasa kesho yake kuchukua ripoti zile nachukuanga asubuhi, nikaambiwa mambo Kibra ni namna gani? Nikaambiwa askari wale wote walikuwa wanasimamia uchaguzi wote wamerudi kwao. Watu leo kila mtu ameelekea kwake kazi. Mama ambaye alikuwa anatandika ndizi zake ametandika, wa kupika samaki ameanza. Harufu ya samaki sasa inasikika huko. Mbeleni ilikuwa nyama kwa sababu pesa ilikuwa mingi, sasa ni samaki.